Kukua kwa uchumi maana yake pana na muhimu sana ni moja, kwamba ukuaji wa uchumi maana yake serikali inapata uwezo zaidi, na kwa sababu serikali ndiyo inayoongoza kwa niaba ya Watanzania au wananchi, sasa wananchi waone kile kinachorudi kwao. Kwa hiyo muktadha mkubwa sana wa kwa kweli wa kukua kwa uchumi ni kuipa serikali nguvu ya kuweza kuwahudumia wananchi wake. Na kuna vitu vikubwa viwili siku zote mimi wanasema, serikali uchumi wake unapokuwa, maana yake irejeshe kwanza maendeleo ya vitu. Nimefika hapa Lindi, nimesema mimi nimesoma hapa kwenye 2099 mpaka 2001. Lindi hata kwenye hali ya barabara haikuwa hivi. Sisi wakati huo tunakuja kusini huku, mimi safari yangu ya kwanza tu nilitumia siku 2 hadi 3 kufika hapa Lindi kutoka Dar es Salaam, kwa hali ilivyokuwa ya miundombinu. Kwa hiyo tunaposema uchumi unakuwa, maana yake ni kwamba serikali ipate uwezo wa kuweza kuwahudumia wananchi wake kwa kuwaletea maendeleo ya miundombinu. Mimi huwa naita hayo ni maendeleo ya vitu, kwamba watu waone barabara nzuri zitakazowasaidia kufanya biashara zao. Serikali inapopata uwezo wa kiuchumi inarudisha kwa Watanzania. Hiyo ni namna ya kwanza ya uchumi kukua. Lakini namna ya pili sio maendeleo ya vitu tu, kuwe na maendeleo ya watu. Yaani kuna barabara sawa, lakini kuna maisha ya watu ya kila siku. Watu wanaumwa sawa, watu wanahitaji umeme, watu wanahitaji akienda hospitali kwanza aikute hicho kituo cha afya au zahanati, lakini akishaikuta dokta na nesi wawepo, lakini dokta na nesi wakiwepo, dawa ziwepo, vifaa tiba viwepo. Kwa hiyo utaona kwenye hii miaka mitatu Mheshimiwa Rais kutokana na uchumi kukua ameimarisha sana utoaji wa huduma zinazogusa maisha ya Watanzania moja kwa moja. Mimi nitakupa mfano tu. Sasa hivi tumeanza kutekeleza sera ambayo ilikuwepo zamani wakati wa Mwalimu ya utoaji wa elimu bure. Hapa katikati kidogo kutokana na gharama ikasitishwa, lakini tumeanza katika miaka mitatu. Yaani kama mzazi ulikuwa unatumia 100,000 hivi kumsomesha mwanafunzi, sasa hivi serikali imekwambia hapana, hiyo 100,000 baki nayo, ipunguze maumivu mengine. Sisi kama serikali tunagharamia hicho kipande, na ni fedha nyingi. Serikali inatoa bilioni 23 na milioni 850 kwa mwezi kwa mfano kugharamia elimu bure, na hiyo ni kitaifa. Kwa mkoa wa Lindi kwa mfano, kwa sababu niko Lindi, milioni 401 zinatolewa takriban kila mwezi kwa ajili ya kusaidia elimu bure na usimamizi. Kuna posho kidogo pale za wakuu wa shule zinaunganishwa humo. Kwa maana yake ni kwamba tunaposema kumbe uchumi kukua, sio tu tarakimu zionekane, lakini ije kuonekana kwenye mabadiliko ya maisha. Kwa hiyo mwaka juzi ulikuwa unalipa ada, leo ulipi ada ya shule kwa mfano primary mpaka sekondari. Hata ukienda elimu ya juu, serikali imeongeza budget ya elimu ya juu kutoka miaka mitatu iliyopita ilikuwa bilioni 348, leo miaka mitatu baadaye tumeongeza mpaka bilioni 427. Hiyo mzee ndio uchumi kukua. Yaani mambo yarudi sasa kuwawezesha wananchi.